Michael, mambo mzima?
Poa, mzima.
Hongera, umependeza.
Nashukuru sana.
Kiukweli nilipokuona tu nikaanza kufikiria namna gani ambavyo Lulu umebalance muonekano wako ama kujitunza toka miaka yote tunakuona mpaka sasa hivi, uzuri wako uko vile vile. Nikasema nikipata nafasi nitakuuliza siri ni nini hasa?
Kwa kweli mimi mwenyewe sijui, ila najitahidi kula vizuri, kuweka afya vizuri. Tunajua mazoezi ni kitu kimoja ambacho kinachangia mionekano yetu, vyakula pia, kutokuwa na chuki ndogo ndogo, uso haujikunji. Yeah, na kutumia bidhaa ambazo ni nzuri, hazina kemikali, zinaendelea kustiri urembo wako huo uliozaliwa nao.
Oh, hivi wadada kumbe wanapokuwa na machuki, mahusda,
Sio wadada tu, hata wakaka. Wewe chukia chukia ovyo wenzie, mchukie kameramani pale. Utakuagiza.
Acha.
Yeah.
Ni miongoni mwa vitu pia ambavyo
Yes, hiyo ni hata kidini. Si, inakupa, inasinyaisha moyo. Yes. Na moyo ukisinyaa una affect uso. Yeah.
nataka nifahamu pia kwenye hili. Leo nilikuwa umeingia balozi na Pacify Pads na nikupe hongera pia kwa mara nyingine.
Pacify.
Umeangalia vigezo gani hasa na ni ubalozi wa muda gani hasa?
Muda sitokwambia, huo ni mkataba. Yeah. Ila vigezo vya mimi kufanya nao kazi ni kuangalia ubora wa bidhaa yao na wamebeba ajenda gani. Ajenda yao kubwa ni kutoa elimu, sio tu kuuza bidhaa. Wanataka bidhaa ziwafikie wateja, lakini pia wateja wapate elimu, kusaidia wenye uhitaji, tunarudisha kwa jamii, lakini pia bidhaa yao inapatikana kwa bei nafuu kabisa, lakini ni bidhaa yenye quality nzuri. Yes.
Okay, sawa. Nataka pia nifahamu Lulu umekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao hatukuoni sana kwenye movie nyingi sana, lakini pale ambapo unaingia basi unaona nchi nzima inafahamu bwana Lulu sasa hivi ana project fulani hivi. Nataka nifahamu kwanza kwenye hilo, una vigezo gani hasa vya kuangalia ili jump kwenye movie au kwenye series ili uweze kufanya nao kazi?
Sina vigezo vingi, ila kuna makubaliano machache tu ambayo tukikubaliana ndo naweza kuingia kwenye kazi. Vigezo sio vingi. Yeah,
Tunasema Lulu bwana ni expensive sana, ndio maana mpati.
sidhani kama ni expensive. Mimi yani mtu mwingine anaweza kuchukulia expensive, lakini mimi naamini thamani ninayoileta kwenye kazi yako na hicho utakachonipa ni vitu ambavyo vinaendana. Kwa hiyo ukiona mi expensive, ujue na kazi yako ni expensive. Yes. Yes.
Ni vitu gani uliviangalia hasa wakati unapata ile watu mara kwanza na kucheki wajua kali kwamba Lulu bana inabidi jump uwepo humu ndani? Ni vitu gani vya kwanza ulivyofikiria?
Narudi pale pale. Kuna makubaliano ambayo siwezi kuyaeleza, yani siwezi kukuambia wewe. Lakini ni vitu ambavyo ninawapa requirements zangu na wao wanazitimiza. Mimi sichagui. Aje anayejulikana, asiyejulikana, ni wewe tu ukutane na umeet my requirements basi.
Okay. Na kuona na unaingia kwenye nafasi ya Maria, nilifikiria ataweza kweli humu ndani, na nilikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafuatilia kweli, nikasema hebu ngoja nione hiki kitu. Siku za kwanza ulikuwa na ile maswali maswali na nini na nini, lakini the way ambavyo ulivyokuwa unafanya haikuchukua muda mrefu sana, watu wakasahau na wakasema wow, kumbe Lulu, kumbe legend tu bwana. Ilikuwa na aina na kupressurize ile namna zile ambapo watu jamii kwa inachukulia huko nje.
Mimi kwa kusema za ukweli sikuwa pressured sana, lakini kuna wale ambao walikuwa wanakutafuta, wanakupa ushauri very positive. Wale ndo watu nilikuwa nasikiliza kwa sababu niliamini hao ndo kweli wanataka maendeleo yangu. Lakini kelele zingine nilikuwa sisikilizi. Kuna mwingine anakufuata kabisa hata kwenye DM ama pale pale kwenye comment. Ambaye, lakini hapo ukifanya hivi au ukiendeleza hivi au kufanya hivi, japo sio kwamba nilichukua yale mawazo yao, kwa sababu sisi tunamsikiliza director zaidi, yeye ndo anakuambia ufanye hivi au vile, lakini wale kidogo nilikuwa na waconsider, naambia director, lakini huyu kasema hivi hivi, nilikuwa namuonyesha hata director wangu, kwa sababu naona kabisa mtu ana nia ya kuboresha, sio kuharibu. Au mimi ndo watu ambao huwaga nawasikiliza. Wewe mwingine ukipiga kelele nyingine, jua tu umechosha vidole vyako.
Acha. Na zile comment ambazo na ili kwa nataka nikuulize, umekuwa ni mtu fulani hivi ambaye ukimjibu mtu Bani hiyo comment lazima ita trend. Yaani una majibu yako fulani hivi ambayo ukijibiwa kama ulikuwa unachokochoko na kukoma pale. Wago unafikiria nini hasa kwenye kutoa maoni kwenye hasa comment?
Mi niko organic kama pacify, yani niko tu natural.
Mwana ukome.
Sio mwana ukome. Unajua ukija kimwana ukome lazima na mimi nikupe mwana ukome. Yaani unavyokuja ndo unavyopokelewa. Wewe unakuja kwangu hujagonga hodi. Nakudaka vibao nje. Lakini unakuja hodi, unaambiwa karibu mgeni, maji kidogo, sijui nini. Unaona kabisa huyu mtu kaja kwa ustaarabu ambao unatakiwa.
Kija bila gadi na gari wastani kwa idadi.
Kabisa.
Na sasa hivi series Tanzania unaionaje hasa movie? Watu wamekuwa ni ile kwamba movie bwana zinakufa zinafanyaje na nini, lakini sasa hivi nadhani wewe unaiona image ambayo watu unaiona, unaionaje sasa hivi Bongo Movie kwa ujumla?
Maendeleo sio mabaya. Tuna struggle, lakini maendeleo sio mabaya. Ukilinganisha na miaka kadhaa iliyopita nyuma tuli struggle zaidi. Sasa hivi tena kama tumeanza kujipata, na uzuri tuna support kubwa kutoka kwa wananchi na Watanzania. Tunawashukuru kwa hilo. Kwa hiyo nasi tunaendelea kujitahidi. Yes.
Ulianza vipi hasa kufanya kazi? Olema nikupongeze pia, ilikuwa ni Irene Uwoya Arusha ile niliona.
Ile tulienda tu kumsupport kwenye uzinduzi. Sisi tulikuwa hatujafanya. Tulienda tu kumpa joto mwenzetu.
Watu wanahisi kama inawezekana Bongo Movie wasiwe na huo umoja huo, lakini ile nilipenda kwa sure kwa sababu mlikuwa wengi, Risti na nini.
Yeah. Tumeenda kumsupport, yeah, tuenda kumsupport.
Wewe na ile ni karibu uko vipi hasa?
Tuna ukaribu wa kawaida kama colleagues, watu ambao tunafanya kazi pamoja, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo tunashirikishana, lakini sio kwamba tuna ukaribu uliopitiliza. Yeah.
Mara kwanza unamuona Irene anaanza kupost vitu vya, unajua kuna ile kupost vitu vya Mungu na kusema kwamba wanajiengage ile kama yeye ambavyo sasa hivi mpaka na amefunga ministry yake na nini. Uliipokea vipi ile for the first time wakati unaiona ile?
Nilipokea kwa furaha sana. Hata Biblia inasema kondoo mmoja sijui akipotea akirudi mbingu zinashangilia. Nilipokea kwa furaha sana. Tuko katika dunia ambayo ishara na vitu vilivyoandikwa kwenye Biblia kidogo vinatuelekezea mwishoni. Kwa hiyo mtu anapopata neema ya kumrudia Mungu wake kwa namna yoyote ile ni wa kumfurahia. Yes.
Una ipi kwenye hili? Watu walikuwa kama walikuwa wanamuattack sana kwamba kwa namna yeye ambavyo alivyowahi kuwa na nini, uone kama watu ndio wanaharibu dini, maoni kama yale. Kwa nini watu wanakuwa na hiyo perception hiyo?
Wanakuwa na hiyo perception kwa sababu wao ndo wa dhambi na hawajui neno la Mungu. Hata Mungu kwenye Biblia alitumia watu ambao wengine walikuwa hawafai kabisa. Nadhani kama sikosei ni Mfalme Daudi, alikuwa hata anaua watu sana, lakini ndo mtu ambaye baadaye amekuja kumtumikia Mungu kwa namna ya ajabu. Na hilo ndo kusudi la Mungu. Anajua sisi si wakamilifu, sisi ni wadhaifu, lakini by the time unagundua kwamba mimi nilimkosea Mungu, unafanya toba na kumrudia. Hivyo vyote, si Biblia inatuambia hata kama dhambi zako zilikuwa nyekundu kama damu zitasafishwa na zitakuwa nyeupe kama theluji. Kwa hiyo sidhani hata kama Irene ishawahi kuwa na dhambi nyekundu kama damu. Kwa hiyo hiyo ni shida yao.
Hilo tuna
Saa nyingine mtu yeye ameshindwa kumrudia Mungu, sawa, ile guilt conscious yake yeye kushindwa kumrudia Mungu, anataka ipandikize kwa kila mtu ashindwe kumrudia Mungu. Hizo ni shida zao wao na watu, lakini mtu kama ameona hii, na sio kwamba atakuwa mkamilifu kuelekea kwenye hiyo safari. Actually ndo kaanza safari ngumu kuliko alivyokuwa mdhambi. Lakini yes, kuelekea kwenye hiyo safari sio parahisi, pazito, lakini ataanguka, atainuka, ataanguka, atainuka. Kikubwa ni kwamba kashakubali kwamba nimekosa na ninataka kurudi katika njia iliyo sahihi.
na amefikiria pia kuanzisha kanisa lake. Watu wanakuwa wakimshauri hivyo kwamba it's better pia kuanzisha kanisa kabisa, na yeye amekuwa akisema kwamba haoni Mungu bado hajamuonesha, lakini ndio huko watu wanakumshauri. Pia naona unamuunga kwamba it's better sana yeye ana kanisa lake.
Kwa kweli sijui. Sasa huko upande wa kanisa I don't know. Hayo yatakuwa ni maamuzi yake binafsi na kusikiliza sauti ya Roho ndani yake.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.